Kwangu mimi huo ulikuwa mtihani mkubwa, kwa sababu haikuwa fani yangu. Haikuwa fani yangu. Yaani hiyo ilikuwa sio kitengo changu sana kuleta damu. Lakini wangeniambia tu lete mtoto mchanga wa miezi 5 tumboni, ningemleta haraka. Sasa mimi haikuwa fani yangu kabisa, kwa sababu uchawi una fani. Kuna mwingine ni mkali wa hili, mwingine mkali wa hiki, mwingine mkali wa hiki, mwingine mkali wa hiki. Sasa labda hili niliweke sawa. Niliweke sawa kidogo kabla sijaendelea. Watu wengi wanafikiri kila mchawi aliyeokoka anajua kila kitu. Ndio tunapofeli hapo. Wanafikiri kwamba akiokoka tu anamwambia, ehe, mlikuwa mnachukuaje damu? Si kila mchawi amewahi kuchukua damu, mwingine hajawahi.
Na alikuwa mchawi.
Yani hajawahi kabisa kuchukua damu. Kuna mwingine alifundishwa uchawi na bibi yake wa kuumiza tu matumbo. Yani anajua huo tu na ni mkali. Hajawahi kujifunza uchawi mwingine. Yeye uchawi wake akichukua anautupa kwa mtu, mtu huyo anaumwa tumbo. Ndio uchawi wake huo tu. Yaani kuna binadamu ni wachawi wakali, lakini ana uchawi mmoja tu. Kuna mwingine ana miwili. Sasa wanaosoma aina nyingi za uchawi ni wachache sana duniani. Hili nitaka niliweke wazi kwa sababu kumekuwa na kesi ambazo nimezisikia. Wanasema yule alikuwa mchawi lakini hataki kusema ukweli. Sasa wakati mwingine mnawaonea. Wakati mwingine wachungaji mnawaonea watu. Huyu alikuwa mchawi kweli, lakini yeye uchawi wake ni kuvimbisha miguu. Alikuwa mchawi tu kweli, lakini hajawahi kula nyama ya mtu huyo. Mwingine hajawahi kuua, lakini alikuwa mchawi kwa sababu uchawi wake sio wa kuua. Kila mmoja anakuwa na professional yake. Ni sawa na leo mtu aje akwambie mimi ni msomi, mimi ni profesa. Ni profesa. Alafu umwambie, yeye anakuambia mimi ni profesa wa uchumi. Mwambie okay, hivi ndege inaendeshwaje? Alafu akishindwa mwambie hajasoma. Utakuwa umemuonea. Kweli ni msomi lakini sio fani yake hiyo. Ukimwambia uchumi, ukimwambia labda fedha ya nchi inapandaje na kushukaje, akisema hajui na anasema ni profesa wa uchumi, hapo ndio utakosa hapa sio sawa, kwa sababu nimeuliza swali la fani yake. Aniambie, unapoambiwa shilingi imeshuka au imepanda, nini kinapandisha, nini kinashusha? Profesa wa uchumi akishindwa kujibu hilo swali, unamtoa kwenye uprofesa kabisa. Unamtoa kwenye uprofesa kabisa. Sasa uchawi uko hivyo. Kuna watu wanaosomea, wanaojifunza uchawi kwa ajili ya kuumiza watu. Kuna uchawi mwingine uchawi wake ni kuua tu. Sasa ukimuuliza mlikuwa mnatengenezaje magonjwa, yeye hajawahi kutengeneza magonjwa. Na hasa hasa wachawi ambao wamejifunza, wamefundishwa na ndugu zao, hao hawajui vitu vingi. Wachawi wanaojua vitu vingi ni wale waliokaa darasani, akaandika na notes, akafanya na mtihani. Hao ndio wachawi wanaojua vitu vingi, kwa sababu huwa wanajifunza vitu vingi. Anapoingia kwenye ile basic ya uchawi, anapojifunza ile msingi ambao kwa kawaida unasoma miaka 5, pale unajifunza aina zote za uchawi duniani. Hata uchawi unaofanyika China, unaofanyika Japani, unaofanyika Marekani, wote unajifunza kwa ujumla.
Na huo ni msingi.
Ni msingi, ni miaka 5 kwa kawaida inakuwa. Unajifunza kwa miaka 5. Unajifunza aina zote lakini kidogo kidogo. Sasa ukishamaliza ndio unafundishwa, una specialize kwenye fani fulani sasa. Kwamba sasa mimi ninachokichagua sasa ni magonjwa ya kina mama. Sasa unabobea huko. Lakini kama hajakaa darasani, alifundishwa tu nyumbani, huyo hajui vitu vingi. Anajua vichache kadri mwalimu wake alivyomfundisha. Aliyekaa darasani ndio una uwezo wa kumhoji vyote, atakujibu. Atakujibu vyote, hakuna uchawi ambaye hatakujibu. Ukimuuliza aina fulani ya uchawi atakwambia iko hivi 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 hivi. Ukimuuliza vyama vya kichawi atakutajia chama kuna hiki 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 hiki. Kuna vyama vya kichawi pia. Hivi vyama vya kichawi, ndio maana mimi nawaambia watu. Mara nyingine huwa nasikia watu wananiambia, je, mimi nilikuwa mwenyekiti wa wachawi wapi? Tanzania. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wachawi wapi? Tabora. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wachawi. Sasa huyo hajajibu kitaalamu. Kitaalamu hamna neno hilo.
Ukijibu kitaalamu ni kwamba unaposema ulikuwa mwenyekiti wa wachawi, unatakiwa uulizwe ulikuwa chama kipi, kwa sababu kuna vyama vya kichawi. Viko vyama vya kichawi kabisa Tanzania hapa, viko vyama vya kichawi duniani kote. Kuna vile ambavyo viko ndani ya mkoa tu mmoja, yaani chama hicho kinaishia mkoa huo huo. Kuna chama cha kichawi kinaishia kanda fulani, ukanda wa mashariki, ukanda wa magharibi, ukanda wa kaskazini, ukanda wa kusini, ukanda.
Na wana uongozi kamili.
Wana uongozi kamili. Na kuna wengine umeenea taifa zima. Sawa? Ni chama unakuta kina nguvu ya kitaifa. Na kuna vyama vingine vina nguvu ya kidunia, ya kibara, ya kiukanda wa nani wa bara. Kwa mfano mashariki, ukanda wa mashariki, ukanda wa kusini mwa jangwa ya Sahara. Yaani vyama inategemea na nguvu ya hicho chama. Na kila chama kina system ya uongozi. Kuna wengine wana mwenyekiti, wengine hawana. Wengine wana katibu mkuu, lakini mwenyekiti hamna. Wanasema mwenyekiti ni uchawi wenyewe. Wenyewe wanaanzia cheo cha katibu. Kuna vyama vingine wana cheo cha rais. Hawana mwenyekiti, wana rais, wana makamu wa rais. Wengine hawana rais, hawana mwenyekiti, wana mfalme. Ni mfalme wa uchawi, kuna mfalme, kuna malkia. Wengine kuna wana majina yao, kuna master 1, master 2, master 3. Yani vile vyeo vinatofautiana kwa ile namba. Master 1 ni mkubwa kuliko master 2, master 2 ni mkubwa kuliko master 3, master wanaitana master, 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 master. Kwa hiyo unakwenda master ile vyeo vinakwenda mpaka inafika mahali unakuta huyu ni master 100, master 150, master ngapi. Sasa vile ni vyeo. Ukipanda mwingine anapanda kutoka master 40 kwenda master 18. Unapanda, unaweza ukapanda ukashuka, ukapanda ukashuka. Manake yule aliye master 1 ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo inategemea na chama. Ni chama gani, chama gani, chama gani kitaleta uongozi wa namna gani. Kwa hiyo kusema alikuwa mwenyekiti wa wachawi Tanzania, hicho cheo hakipo, kwa sababu viko vyama vingi ambavyo vyenyewe kwanza havipatani. Chama hiki na chama hiki wakikutana wanaweza kupigana, wanaweza kuuana. Na uchawi katika hivyo vyama, naomba hapa nifafanue kidogo zaidi hapa.
Sawa.
Niingie deep kwa sababu kuna matango pori mengi yamelishwa. Iko hivi, katika vile vyama kuna vyama vina nguvu sana kuliko vingine. Na hivi vyama, kuna vyama vingine hao hawajiiti wachawi. Yaani ukiwaita wachawi wanaona hapana, wewe sio wachawi. Na kila chama kina kitu ambacho ni haramu na kitu halali. Kuna vyama wanaua wanavyoua, lakini hawaui mtoto mdogo. Ukiua mtoto mdogo, wachawi wenzio wanakushusha cheo, wanakuadhibu, na ikiona umekithiri wanakuua. Kwamba huyu amekithiri, anakiuka misingi ya chama, anaua mtoto mdogo. Kuna vyama vingine haviui mama mjamzito. Haviui. Wanaua lakini hawaui mama mjamzito. Wanasema ukimuua mama mjamzito utakuwa umepambana na adui asiyekuwa wa kwako. Mtoto aliyoko tumboni sio adui yako. Subiri azaliwe, muue mama yake. Kwa hiyo ukifanya hivyo umekiuka misingi ya chama chao. Wanasema huyu sasa amefanya uchawi. Vile vingine umefanya kawaida sawa sawa na chama kinavyotaka, lakini sasa hapa umeua mama mjamzito, sasa wewe ndio umeroga sasa. Hivyo vingine unaona ni kawaida, ni vitu vya kawaida, sio vitu vibaya, ni vya kawaida. Kuna vyama vingine wenyewe wana kiapo kwamba hawatoi damu, wanaua lakini isitoke damu. Maana yake watatesa, watapandikiza magonjwa, mtu atateseka, anakufa bila kumwaga damu. Ni vyama hivyo. Maana yake wakimwona mwenzao amemwaga damu, amekiuka misingi ya chama chao. Wanasema damu hii itatutia laana. Sasa watu wengi wanafikiri kila wachawi wanamwaga damu. Wanafikiri kila wachawi wanakunywa damu. Hapana, wako wanaokunywa damu na wako wasiokunywa, wanaona ni haramu. Wapo. Lakini pia kuna vipaumbele Katika hivyo vyama vipaumbele vyao ni nini? Yaani msingi wa kuanzishwa chama chao ni kipi? Na wako wanaojimega kutoka chama kingine kwenda kujiunga na chama kingine pia ipo, inawezekana. Sasa pia inategemea na chama chenyewe alichotoka na chama alichoingia. Kuna vyama vingine havipokei mchawi kutoka chama kingine, wenyewe wanazalisha wapya. Mtu ambaye hajakuwa mchawi, hajawahi kuwa mchawi kabisa, wanamfundisha mpaka anafikia level fulani, anaitwa mchawi. Wengine hawaruhusu wa kwao kuhamia kwingine. Akihamia kwingine wanamuinda mpaka wamuue, hawaruhusu wahame. Lakini wengine wanakubali tu, kama unahama hama hama, nenda chama kingine. Wengine wanasema hapana, chama chetu haturuhusiwi kuhama, ukishakula kiapo na sisi hakuna kuhama. Wengine wana masharti magumu ya kuhama yanayowashinda wengi, kwamba ukihama unatakiwa ufanye 1 2 3 ndio uhame. Lakini kuna wengine wanavunja hayo masharti na wanakuwa wababe, kwa sababu wanajua chama ninachokwenda kina nguvu kuliko hiki ninachotoka. Kwa hiyo nikienda kule nitalindwa na nguvu ya chama changu, watanisaidia wenzangu, hawa wataniwinda ili waniue kwa sababu nimekiuka masharti. Kwa hiyo kukiuka masharti kwenye vyama vya kichawi ni kule kufanya tofauti na katiba yao. Kishafanya tofauti na katiba, basi unaambia huyu amekiuka masharti ya chama, kwa hiyo anaweza kuuawa kama ni kosa la kuuawa kwa mujibu wa sheria zao, anaweza kuadhibiwa kama ni kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria zao, vyovyote vile, vyovyote vile. Kwa hiyo mtu akisema tu nilikuwa mwenyekiti wa wachawi sehemu fulani, nilikuwa katibu, unamuuliza tu chama gani? Akitaja tu kile chama, unajua tu huyu si muongo, kwa sababu hicho chama hakina mwenyekiti, kina mfalme. Kwa sisi tunayojua, mimi navijua vyama vingi tu hapa Tanzania, vingi tunavijua. Vingine vinaishia mikoani tumo, vingine vinaishia ukanda fulani, vingine vinaenda kitaifa. Viko vingi.
Na umesema pia kwamba wanakuwa hawapatani. Kwa nini inakuwa hivyo?
Hawapatani kwa sababu kuna wengine wanaona wenzao ni wachawi, ila wao wanaona wao ni waleta maendeleo fulani. Yaani wanasema hao wanaharibu. Mwingine anaona uchawi ni kumwaga damu ya mtu, sio kumroga afe anakauka tu anakufa. Sasa akishaona mwenzie anamwaga damu, anaona huyu ni mkorofi huyu. Kwa hiyo akimpatia anaweza akamuua, sababu anajua huyu sasa anaharibu, analeta laana ya kumwaga damu. Kwa hiyo vyama hivi viko namna hiyo. Sio vyote vinakula nyama za watu. Wako wanaokula na wasiokula. Inategemea ni chama. Mwingine anasema utakulaje na nyama ya binadamu? Hili ni kosa. Mwingine anasema hii ndio sawa sawa, ndio inayoongeza nguvu ya uchawi wenyewe. Kwa hiyo tofauti zao hizi ziko wazi sana baina yao. Ziko wazi sana, wanajuana kabisa, wanajuana. Na wengine katiba zao zimeandikwa, wengine ni za kukariri. Wengine wana maandishi kabisa kwamba ukiingia hapa fanya 1 2 3, wameandika kabisa na maandishi. Lakini huwezi kupata wewe ambaye sio mwanachama wao. Wenyewe wanapeana, nenda kasome hii, nenda kasome hii. Wengine hawaandiki, wanakariri tu. Anakariri tu. Sheria namba 1 ni kanuni namba 2 ni kanuni namba 3, hata zikiwa 100 anakariri, anakariri. Anaweza akazikariri hata kwa miaka 2, 3, hata 5. Anakariri lakini mpaka zote anazimeza. Anaambiwa hutafikia kiwango fulani mpaka kariri kanuni zote uwe umekariri. Kanuni zote uwe umekariri kichwani. Kwa hiyo anachukua mazoezi, anachukua mazoezi anapokuwa peke yake, anapokuwa shamba, anapokuwa kazini, anakariri tu, anakariri mpaka anazimeza zote. Kila mtu na wepesi wake. Akishazimeza kwenye vikao vile anaweza kaamshwa tu, hebu tutajie kanuni zote. Anataja kanuni namba 1 inasema hivi hivi, kanuni inafika mahali anaweza zote. Akishaweza anaanza kukariri moja moja. Yaani mwingine anaweza kuzitaja kwa mtiririko, namba 1, namba 2, namba 3. Ukimwambia tu namba 27 anakwama. Namba 14. Sasa inafika mahali anaanza kukariri zote, kila moja na inavyosema. Anazikariri mpaka anaziweza zote. Sasa Ikishakuwa chama na chama ni tofauti, kila kimoja kinaona wenzao wanakosea, na hata vyenyewe kuanzishwa kwake ni baada ya kimoja kinaona makosa upande mwingine, kinaona upande ule unakosea hiki na hiki na hiki.
Kwa hiyo hakuna umoja ambao ni wa nchi nzima kwamba sasa hiki ndio chama kikuu, serikali kuu.
Hapana, isipokuwa wana baraza ambalo wanakutana kutoka chama hiki chama hiki, wanaunda umoja fulani hivi, wanaongea pamoja, wanafanya wanakubaliana kitu, alafu kila mmoja anarudi kwenye chama chake. Wanaweza kuunda baraza fulani hivi la makubaliano, kama vile tulivyokwenda kwenye mashindano yale, ilikuwa ni wote walipewa nafasi, lakini uwe na sifa 1 2 3. Inafika mahali wanakubaliana. Sasa wanapokubaliana, wakati mwingine misingi ya mmoja inaweza ikakiukwa, ila tu kwa sababu tumekuwa na umoja wa muda, inabidi atekeleze. Lakini baada ya hapo kila mmoja anarudi kwamba hiki ni kibaya kwangu, kila mmoja anarudi. Lakini wanapokuwa kwenye ule umoja, kwenye ile mapatano ya umoja, kila mmoja hahami chama chake, anabaki nacho, ila wanakuwa na makubaliano fulani hivi. Sasa nitaka niweke hilo wazi kwa sababu tumekuwa tukifikiri kwamba huyu ni mpaka imefika mahali watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kuelewa. Sasa nimeamua nilieleweshe kwa sababu mimi ni mtaalamu najua, nikaona nieleweshe hilo lisikae hewani, watu linawachanganya sana, kwa sababu hii ni elimu ambayo ni ya kificho, ni mambo ya ghaibu.
Sawa. Haya, tuendelee sasa. Damu lita 7.
Lita 7.
Unazipataje?
Sasa hapo kwenye lita 7 nikasema nirudi nyumbani, lakini hapana. Hawa wananitaka kweli nirudi kwetu. Nikasema ngoja nifanye hapa hapa. Mwalimu amesema unaweza, unaweza sana, unaweza. Unaweza. Nikatoka pale, nikatembea, nikatoka, kumbuka kile ni kisiwa, nikafika mahali baharini. Likapanda jini fulani hivi. Nikawa sio mimi, najiona kabisa sio mimi. Ni jini fulani limenipanda. Ni kama linataka linisaidie. Nililiita lile jini likanisaidia. Likapanda. Nikaanza kutembea, nikatembea, lakini ninapotembea hivi sikanyagi kitu chini. Naona kabisa nyayo kama hazikanyagi hivi, kama niko hewani. Lakini nakanyaga ila naona sikanyagi. Baadaye nikajiona nimenyanyuliwa sasa hasa juu, niko angani. Wakati nikiwa angani nikaona nakanyaga ardhi nyingine, niko juu kabisa. Nakanyaga ardhi nyingine, nikasema kuna ardhi nyingine huku. Nikitembea naona kabisa nimekanyaga ardhi fulani hivi. Nikasema ngoja niende huku baharini. Nikaenda upande wa baharini, nikasema nikienda pale usawa wa baharini nione kama nitakuwa nakanyaga maji. Nione kama kuna ardhi nyingine na kuna bahari nyingine huku juu. Nikakanyaga, nilipofika upande wa baharini nikaona nakanyaga tu ile ardhi ngumu bado. Nikaingia upande wa baharini, nikatembea umbali mrefu kidogo kutoka nchi kavu. Nikaona chombo kinakuja. Kuna kama mashua hivi imebeba watu wengi. Sasa nipoangalia nikaona, nikahisi ni wavuvi. Lakini wamekaa kwa muonekano usio wa kivuvi. Kwa kawaida tumezoea, tunajua kabisa wavuvi wanakuwa ni wanaume, wengi ni wanaume au wote kabisa wanaweza kuwa ni wanaume. Sina experience ya kukutana na wavuvi wanawake baharini. Experience yangu ni ya kukutana na wavuvi wanaume watupu. Lakini kuna wanaume, kuna wanawake, kuna wazee, kuna watoto. Alafu wamevaa kisafari safari. Maana yake wanaonyesha ni wasafiri wako wengi kweli. Nikasogelea kile chombo. Nikaa nashangaa, hawa ni watu majini? Kama ni wasafiri, mbona wanasafiri usiku? Nikasema nisije hapa naweza nikatengeneza ajali hapa. Lakini nisije nikatengeneza ajali kumbe sio watu, wanaweza kuwa ni majini. Wanaonekana kama watu lakini majini. Nikawa nimekutana na upingamizi mkubwa. Na mimi natakiwa nipeleke damu ya binadamu. Sasa kwani nawaza hivi, chombo kinazidi kwenda nchi kavu. Nikaona ngoja nifanye lolote. Kwa sababu nikishindwa si ninauawa kule.
Ni bora nipambane hapa, nione kama naweza kutoboa, kwa sababu nikishindwa hapa manake nitakufa kama nitakavyouawa kule. Ngoja nijaribu, nikifanikiwa nimefanikiwa. Nikaita majini mapepo wadogo wadogo 1000, nikawagawa 500 500. Kuna kamwamba fulani, ni mwamba au kakisiwa hapo ndani ya bahari. Nikaweka majini mapepo 500 huko, na mapepo 500 nikayapeleka kwa nahodha moja kwa moja yote 500. Akawa yale mapepo ni kama yanavutana hivi, kuna mvutano fulani, kama kuna sumaku hivi kati ya yale 500 yaliyoko kwenye chombo na 500 yaliyoko kwenye kisiwa. Kuna kama mvutano hapa katikati. Sasa ule mvutano unasababisha nahodha akawa anaona ule mwamba au kisiwa kile kiko mbali sana, kwamba nikifika maeneo fulani nakwepa, lakini kiko karibu kuliko maelezo. Yeye anaenda spidi ni kali, anafuata ule mwamba. Abiria wanaona tunaufuata mwamba, lakini wanajua nahodha naye si anauona. Wanazidi kwenda. Sasa imefika karibu, yani ni karibu hapa na hapa, nahodha bado anaona ni mbali. Watu wakaanza kupiga kelele. Sasa chombo cha kwenye bahari akiwezi kukata kona ghafla hapo hapo, kikiwa spidi kali. Akiwa kwenye spidi kali, ndio anashangaa mwamba huu hapa. Kufunga breki haiwezekani, hakuna breki za ghafla za chombo cha kwenye maji. Ikaenda ile chombo kikapiga kwenye ule mwamba. Pale kilipopiga kwenye ule mwamba, wakati huo pale mbele kwenye omo. Omo ni ile V ya kwenye chombo kule mbele, jahazi. Kule mbele kumekuwa kama V hivi, kumechongoka. Huku nyuma ndio kuko bapa. Sasa ile V ndio tunaita omo. Sasa pale kwenye omo, kwenye ile V pale, kuna mzungu mmoja alikuwa amesimama anapiga picha kule nje, nchi kavu. Anapiga, anajaribu kuchukua picha za nchi kavu. Yuko pale. Sasa ilipopiga, kwa sababu yeye yuko pale kwenye ile V, akarushwa juu ya ule mwamba. Tip, akarushwa juu. Akatua. Alipotua pale, wengine wakaanza kuzama. Wanaanza kuzama kwenye maji. Sasa kumbuka kile ni kisiwa. Wakazi wa Komoro wamezungukwa na bahari. Wanaijua bahari. Kwa hiyo waogeleaji ni wengi kweli, wanaojua kuogelea ni wengi katika Komoro. Wakaanza kuogelea waende nchi kavu. Yale majini yote 1000 yakashuka ndani ya bahari, yakaanza kuwavuta watu miguu wanywe maji. Sasa wanaovutwa kwa kawaida watakuwa wanadhani watu wasiojua kuogelea wako chini wanawavuta. Wanahisi ni watu. Wanajitahidi kujibabadua, lakini sio mtu anayekuvuta, ni pepo. Kwa hiyo wanavutwa. Yule mzungu peke yake ndio alirushwa juu ya ule mwamba kwa sababu alikuwa pale kwenye omo ile. Wengine wote chombo kilipasuka wakatumbukia ndani. Wanaogelea ili waende nchi kavu kwenye ule mwamba. Sasa yule mzungu akaanza kuona hivi, akaona kuna kitu hivi. Akahisi kuna kitu. Kuna kitu akawa anakiona juu, yani aliona kitu kama wingu hivi limeshuka karibu. Maana mimi nilishuka karibu. Lakini akawa haoni mtu, anaona kama kuna wingu linaenda kulia linarudi kushoto. Lakini alikuwa wingu lilikuwa ni mimi nimefika pale. Sasa alipoona vile akahisi sio kawaida. Sina uhakika, inawezekana alikuwa ameokoka au alikuwa Mkristo. Nikaanza kumsikia anakemea. Anasema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Akachachamaa. Sasa alipochachamaa nikaanza kuona naishiwa nguvu. Alafu wale waliokuwa wanavutwa yale mapepo yakaanza kuwaachia, watu wakaanza kuonekana wanaogelea tena. Yeye anakemea. Nikaona huyu ataniharibia kazi. Nikashuka tena zaidi. Nikaita jini fulani hivi, akasikia mungurumo kama wa simba. Yaani simba anaunguruma kwa nguvu. Lakini ilikuwa ni mimi, ni pepo tu limepanda hivi likaunguruma kama simba. Kafika mahali akanyamaza, akaogopa, akaanza kutetemeka. Nikasogelea karibu akatetemeka. Wale watu wakaanza kuvutwa, wanavutwa, wanavutwa, wanavutwa tena sasa, wanavutwa tena, wakawa wanakunywa maji. Nikaona huyu ni mwache au nimshughulikie.
Nikaona nikipambana naye anaweza akarudi tena kwenye mudi yake ile. Nikaachana naye, nikasema asije akanipotezea point. Nikamtisha tisha kidogo, alafu nikaondoka. Nikatembea kule juu. Nikatembea, nilipofika eneo lile ambalo niliruka, nilipaa juu, nikashushwa tena. Nikashuka tena. Nikatembea mpaka kwenye ile pango, nikaingia. Mwalimu wangu ndio akanipokea pale. Hey, hongera sana, hongera sana kijana, hongera sana. Umefanya vizuri. Fika pale nikaenda kuangalia hesabu yangu kule, wakaniambia umeweza, umefanya vizuri mara 100 zaidi ya tulivyokutuma. Sasa mara 100 zaidi tafsiri yake sikuwa nayo mpaka leo, sina hiyo tafsiri. Lakini mara 100 zaidi ya ulivyotumwa, inawezekana utendaji kazi wako au idadi ya lita za damu. Pengine badala ya 7 zimekuja 700. Lakini ile mara 100 zaidi sikuelewa maana yake. Kaniambia umeshinda mara 100 zaidi ya tulivyokuagiza. Kwa hiyo umepita.
Kwani hebu niulize swali hapo. Haiwezekani kuchukua damu bila kusababisha ajali?
Inawezekana, lakini haina thamani. Yaani mtu akikutolea damu yake upeleke, inakuwa na thamani ndogo kuliko ajali. Inakuwa na thamani ndogo kuliko ajali. Yaani damu ya mtu ina thamani mara nyingi zaidi. Thamani ya damu imepatikanaje? Moja. Lakini thamani ya damu pia, huyo mtu ni nani? Ni nani kwa maana ya kiwango chake ama cha elimu, wadhifa wake katika jamii, familia inamtegemea kwa kiwango gani. Ukichukua damu ya bibi ambaye amechoka analelewa na wajukuu wake, ni tofauti na kumchukua mjukuu anayemlea bibi yake. Thamani yao inakuwa tofauti. Lakini kumchukua tajiri mkubwa wa mji, damu yake ina thamani kubwa kuliko kumchukua mfanyabiashara ndogo ndogo au bodaboda katika mji. Thamani ya damu ya mchungaji inatofautiana sana na damu ya mlevi na kahaba. Kwa hiyo thamani ya mtu ndiyo inapima kiwango cha thamani ya damu yake. Kwa hiyo ni pamoja na pia umeipataje. Umeipataje? Ikitokea ajali aliyeisababisha akachukua, na yule ambaye hakuisababisha akaenda kuchukua, yule aliyesababisha amechukua damu bora zaidi kuliko yule ambaye hakuisababisha, amekuta tu imetokea yeye akachukua. Kwa hiyo thamani ya damu pia inategemea na nguvu uliyoitumia kuipata. Unaweza ukamdanganya kichaa hivi, ukamdanganya, "Hey, bwana nakupa ubwabwa ukoko wa wali huu," akakufuata, chukua chukua na chips hizi, ukaenda naye mahali chap, alafu akatolewa damu. Haina thamani kubwa, thamani yake inakuwa ndogo. Yeah.
Okay. Sawa. Tuendelee sasa.
Kwa hiyo nilipomaliza hapo, mwalimu akanipongeza akasema umepita. Sasa wale waliopita kwa kuvuka viwango, huwa wanapewa zawadi maalum. Yaani zawadi hii ulivuka viwango, umeshinda. Anaambia nyinyi mliokaa upande huu mmeshinda, lakini kuna walioshinda kwa kuvuka malengo tuliyoyaweka. Kwa hiyo wale waliovuka malengo wanapewa zawadi maalum, na mimi nikapewa zawadi ya mnyama mmoja anaitwa Jaha. Yule Jaha ni mnyama, ukimwangalia ni mnyama anayefanana na kicheche. Kicheche kabisa. Lakini tofauti yake huyu na kicheche, yeye anaweza kuongea. Anaweza kuongea kama anavyoongea mtu. Alikuwa anazungumza lugha ya Kiarabu. Nilipokaa naye akazungumza pia Kiswahili huyu Jaha. Jaha huyu alikuwa anajua mambo yajayo. Anakwambia tu kuna mgeni yuko njiani anakuja, na atafika hapa Saa 7:20. Na kweli saa 7:20 anaingia mgeni. Anakupa mpaka na dakika ya na muda anakuja. Na anaweza kukwambia amekuja kufuata nini. Na anaweza kukwambia anakaa siku ngapi. Wakati mwingine anaweza akaniambia, nikiamka asubuhi nilikuwa huyu jaa, na cha kwanza kabla sijafanya chochote naongea naye. Ananiambia leo